Mfalme Ngovango alikuwa ni mfalme mwenye maringo sana. Alikuwa anawanyanyasa wanakijiji wake na kuwapokonya mashamba na kuwabeza. Siku moja wanakijiji hicho waliandamana kwenda kumfuata mfalme. Mfalme alikuwepo amekaa kwenye kiti cha uvivu. Walipofika pale walimkuta mfalme amekaa kwenye kiti hicho. Ndipo mfalme akasimama na kusema, "Vipi jamani, mbona mmekuja hapa asubuhi yote, kuna nini?" Mwanakijiji mmoja aliyeitwa Mzee Kilonda aliinuka na kusema kwamba, "Hivi wewe mfalme unaijua njaa au unaisikia?" Mfalme aliuliza, "Wewe mzee, unamaanisha nini?" Mzee Kilonda akasema, "Unapotutesa na kutupokonya mashamba hivi, hauoni kama sisi tunakuwa na njaa?" Maana yule mfalme alikuwa hajui maana ya njaa. Mfalme aliuliza, "Nini maana ya njaa?" Mzee Kilonda akasema, "Mimi nipo tayari kukuonyesha nini maana ya njaa na njaa inakaa wapi." Mfalme akasema, "Naomba unipeleke sasa hivi kwa huyo njaa." Yule mzee akasema, "Sawa, nitakupeleka, lakini naomba unigee mimi mikate saba. Ndivyo twende, na masharti ya kwenda huko twende kwa miguu." Mfalme akasema, "Sawa, haina shida." Akamgea yule mzee mikate na kuanza safari. Walipokuwa njiani, yule mfalme alichoka sana na kuhitaji kupumzika. Sasa yule mzee akawa anakula ile mikate, yeye mfalme akawa amekaa kama chochote kile. Akiwa anakula ile mikate, mfalme akawa anamuomba, "Naomba mikate na mimi kidogo nile." Mzee akamjibu kwamba, "Mikate hii wewe mwenye shida kwenda kumwona njaa haruhusiwi kula. Wewe tukazane tukaribia tunafika." Wakawa wanazidi kwenda. Walipoenda, mfalme aliishiwa nguvu kabisa, hata kutembea akawa hawezi. Alikaa chini, alikaa chini. Basi yule mzee akamuuliza, "Sasa mbona tuendelee na safari vipi?" Na niliu mfalme akajibu kwamba, "Ninahisi njaa inaniuma. Nahisi njaa, ninahisi tumbo linaniuma. Kwa hiyo hapa hata kutembea mimi siwezi." Basi yule mzee akamjibu kwamba hiyo ndiyo njaa yenyewe, hiyo ndiyo njaa yenyewe. Basi mfalme akasema kwamba mimi ninakiri kwenu mwanakijiji wangu, sitowatesa, sitowapokonya mashamba yenu, nitawarudishia hivi punde na sitowabeza tena. Basi yule mzee akampatia mikate, mfalme akaanza kula, kisha wakaanza kurudi nyumbani.
Makofi.